Okay, naitwa Sadipoa Melody, mtu aliyoasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine akarudi wa kutegemea. Leo nipo ndani ya iwas TV nikiwa na kijana wetu wa Boise, Idaho. Na kizani sio mgeni sana, na sio mara ya kwanza kumuona kwenye TV za iwas TV, na leo naenda tena kumwambia na kumkaribisha aweze kujitambulisha majina yake, anaitwa nani. Karibu sana kijana.
Natumai watu wengine wananifahamu kwa kuwa si mara ya kwanza kufika hapa.
Ndio.
Hii ni safari ya pili ese.
Okay. Na ukiwa na Sadipoa Melody.
Ya mtangazaji wangu pendwa ese.
Mnyama pendwa. Na twende moja kwa moja kwenye mada zetu kwa sababu muda ni mchache. So nimekuita hapa kwa leo, najua wewe sio rahisi sana kupatikana, ndo star wetu wa Boise, Idaho. Wacha. So nataka nikuulizie kuhusiana na siku ya wapendanao. Najua watu wengi tulisema siku ya wapendanao, siku ya wapendanao ipo, kutakuwa sherehe sijui nini. Na ungeweza kuelewesha vipi na watu wakuelewe vipi?
Kwanza ngoja mimi nataka niongee na watu hususan vijana wa hapa Boise na majirani wetu kiujumla ambao wanatuzunguka hapa masaa 4, 2, 3 na wa masaa 6.
Okay. Ndio.
Nataka niwaambie hivi. Hiyo siku ya wapendanao hiyo itakuwa mwezi wa pili tarehe 14. Jameni, msikose. Yaani msikose, msikose, msikose. Kwa kuwa ambacho kinaandaliwa siku hiyo, natumaini mngeelewa na mngejua.
Ndio.
Siku hiyo kutachaguliwa queen na siku hiyo atachaguliwa king.
Queen. King.
Na kuna zawadi yake pia. Atakayependeza na zawadi yake. Sasa imagine mimi nimesha give up kwenye mashindano ya kuchagua king kwa kuwa au kunaga king mfupi. Sasa wewe unashindaje kuja kwa mfano? Wewe ni mrefu, kuvaa suti. Afu nimeona watu wengine wanajidanganya ya kwamba kuja wanasema nitakuja navaa jinzi. Jameni, tusilaumiane jameni.
Au ingii.
Tusilaumiane. Jinzi au ingii. Eti sijui unakuja unatovolea katake au ingii.
Katakei ndo nguo gani?
Yaani katake ni mnaita debedesha.
Debedesha ndo katakei.
Yaani jameni, fanyeni mfanyalo, lakini hiyo siku msikose. Kwa kuwa zawadi zitakuwepo, chakula kitakuwa kingi. Imagine tulikuwa tushachukua, kuna sehemu ilikuwa ishachukuliwa, lakini tuliona parking ni ndogo. Ikaamua kuchukuliwa ukumbi mkubwa, parking zitakuwa kubwa. Kwa hiyo usije ukakosa. Hizi suti za dala 150 zitakushindaje lakini?
Na wala ukumbi utakuwa sehemu gani ukumbi wa hiyo sherehe?
Kila kitu kitatangazwa na kila kitu kitakuwa rasmi, lakini ukumbi ulikuwa ushachukuliwa, ukaonekana ule ukumbi sio mdogo, wale watu, ule ukumbi ni mkubwa, lakini wale watu walisemaga ya kwamba chakula chao wataleta wao wenyewe, lakini kila kitu ni sisi wenyewe ambao tutakachokifanya pale, lakini chakula chao wapike wenyewe.
Itatangazwa kwa rasmi. Ni mdogo.
Sasa imagine tutaenda na wazazi wetu, wengine wakulagi chakula cha wazungu, lazima tupike vya kwetu wenyewe binafsi.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tu watu jameni, msikose na msije mkalaumu. Kudrive masaa 5, masaa 2 lingapi uje ukawini shilingi. Nataka kusema na hela ambao wamepanga, ila sitaki kusema kwa kuwa hiyo ni siri ya kamati.
Okay, twende kwenye jambo lingine. Niliweza kuona klipu yako moja kwenye magrupu. Unajua sisi ni watu kwenye magrupu. Unasema kuhusiana na masuala ya kanisa. Hii Christmas ni masuala ya Christmas, sijui kuna mkutano, sijui. Sasa hiyo nao unaweza ukaiongelea vipi na ina maana gani mpaka wewe kuongea vile?
Cha kwanza hapo mimi nataka kuelezea kwa kuwa watu wengi wanashindwa kuelewa. Kwa sababu nilipataga DM karibuni 6 ama 7 zinasema, kwa hiyo wewe ndio umeona hapa Boise tu hii ndio kanisa. Ama umeenda kwa kanisa unaenda kufuata mademu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi nishaingia kanisa zote za hapa Boise nishaingia.
Kanisa zote za hapa Boise.
Yaani wakisema hapa ndo Wakongomani wanaingiaga, mimi nishaingia.
Ushirika, naelewa, naelewa, yeah.
Yaani ushirika niliendaga mpaka kwa Waislamu, niliendaga, nikaendaga mpaka kwa Watemwe.
Wewe huyo Isaya mwenyewe yake.
Niliendaga mimi. Lakini kama mimi nakuambia kwamba kanisa ya Pastor Daud, watu twende tusherehekee Christmas, si tunaita Noel.
Na mimi naruhusiwa pia kwenda.
Yaani kila mtu anaruhusiwa kwenda. Kutokana na nini? Kule kanisani kwa Pastor Daud hakuna ubaguzi.
Okay.
Wewe umeweka dread. Wewe umevaa katakei. Wewe umevaa nini? Yaani kule ufukuzwi. Wala usemwi.
Mradi uwe na imani tu.
Kwa kuwa pastor wangu mwenyewe kwanza anaongea na yaani vile atakavyokuwa anahubiri, mwenyewe utajisikia kitu fulani kina mwenyewe tu Yaani mwenyewe unakuwa unajisikia kitu fulani hakina sawa.
Naona huyu jamaa anampromote mchungaji wake. Tuendelee.
Sio kwamba eti mimi nampromote.
Ndio.
Unaona kuna sometimes unaweza ukaingia kanisani, right? Lakini pastor anaweza kahubiri kule, lakini usisikie uwepo.
Sasa nataka nikuulizie hapo hapo. Ulisema mwenye katakei anaingia, mwenye dread anaingia. Imani ipi ambayo wewe unaamini itakuingia endapo umevaa dread na upo kwenye nyumba ya Bwana? Hiyo nguvu wewe itakupata vipi? Na mchungaji gani ambaye anaruhusu sijui katakei, sijui na madebedesha uingie kanisani mwa Bwana? Kanisa gani?
Siku moja nilikuwa nimesuka nywele.
Ndio.
Nikaendaga kanisa, mimi naitaga ni kanisa yetu. Nikaendaga
Hata pia ni kanisa yangu.
kwenye hiyo kanisa yetu. Nilipofikaga pale, pastor akaniona, watu wote walishangaa.
Saya.
Sasa pastor alivyonionaga, hakuna chochote alichokifanya.
Ndio.
Yeye alichokifanya kule, aliendelea na mahubiri. Sasa kadiri vile jinsi kuna zidi kuhubiri, nikaona naona kama moyo uko unajishuku. Siku hiyo mpaka sasa hivi nakwambia, yani sikusukwaga tena. Toka siku hiyo sikusukwa tena.
Ukaona kusukwa ukahamia kwenye dread.
Unaona? Lakini unajua mimi ni kijana, right? Hata wale wengine mapasta ambao wanakataa watu wasisukwe, wasifanyeje, nao walipitia hapo janani. So kutoka tu pale na kuwa director akawa pastor. No, naye alipitia hapa, alipiga katakei, naye alikuwa elikani. Yaani kuna vitu alivifanya fanya vilikuwa ambavyo haviendani na Ukristo. Lakini kufuatana na vile kuambiwa na kuhubiriwa, alikuja akageuka.
Kwa hiyo pointi ambayo iko hapa ni kuambia watu wa Boise, madada wa Boise na vijana ambao wanapenda kusukwa, uwe mtu mwenye staili gani unahitajika kanisani.
Yaani hiyo ni lazima yani.
Ni lazima.
Nenda kanisani, kwa sababu ukienda kanisani kile utakachokisikia kule, ile neno iwe nini, kitakufanya ubadilike ndani mwako. Kwa kuwa ambacho kinambadilisha mtu inakuwa ni moyo na nafsi yake.
Ndio.
Kwa mimi nina imani zaidi sana na ukakadiri jinsi ule pastor wangu huaga na ubiri. Yaani akiwa na ubiri, yaani sometimes unajisikia roho.
Pastor nani?
Watu wengi wanamjua Pastor Daud, wanamjua.
Pastor Daud.
Yaani pastor cha kwanza akiongea, cha kwanza anaongea maneno mpaka unasikia ili neno kweli. Unasema nishakufanya hichi. Yaani unakuwa unajishuku. Kuna vitu ambavyo aliwahi kuvisema siku moja, alikuwa anahubiri msibani.
Ndio.
Akanahubiri, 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 akagusia moja neno hivi. Mpaka hivi leo sikudanganyi mtu, sijaendaga tena hiyo sehemu. Kwa hicho kitu alichokiongea.
Na nishaijua ni sehemu gani. Yeah, mimi nimeshaelewa ni sehemu gani. Unaweza ukaniruhusu niongee ni sehemu gani?
Labda.
Ila tuache kwa hili nishaelewa. Ya mabira imekugusa sana.
Yaani toka siku hiyo sikuendaga sana. Kwa hiyo na mimi siwezi kuambia watu waende sehemu sana.
Hilo ulikuwa unaendaga sehemu hiyo sana.
Ndio iko vitu vyangu yani.
Mapigo yako ni umu tu. Ulikuwa unaaka.
Lakini sio mahubiri yamenibadilisha sasa. Mimi siwezi kuwa muongo.
Ndio.
Kwa Pastor Daudi nimebadilika sasa. Na ndio kwa maana niko nahimiza watu sana, hii Noeli isipite watu hatujaenda pale. Kwa hiyo usijisikie eti oh mimi na nywele nikifika pale wataniona. Au mimi nikienda hivi vijana wenzetu wote wako kule.
Kwa hiyo kama mimi nikihitaji kwenda, ninaruhusiwa kwenda.
Yaani mahubiri yasikii nguo, nywele, mahubiri yanasikia moyo.
Na mtu mwingine akitaka kuja kutoka state kuja kanisani anaruhusiwa pia.
Yaani karibuni mwanzo wageni watakuwepo. Yeah, kwa karibuni nyie wote.
Labda unaweza ukawaambia address. Yeah.
Address wataambiwa.
Yeah, ya pale kanisani.
Kwa address tu wataambiwa.
Na kwa nini usiongee hapa address? Kwa sababu labda unaweza ukasahau siku nyingine.
Unajua kichwa changu mimi sio kompyuta.
Lazima uangalie. Okay.
Nianze kutaja zile namba.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndo masuala kama hayo.
Ila pointi yangu ya msingi, sehemu ambayo mimi napobezi sana, na bezi sehemu mbili, kwenye hiyo Christmas na kwenye sherehe yetu ambayo iko hapa. Na huenda mwandaaji wa hiyo sherehe alikuwa ni nani na alioanza mawazo ya kusema hapa tunataka tuweke sherehe. Je, hiyo sherehe ni wapendanao tu au ni sherehe ukija na rafiki yako sawa, ukija mwenyewe sawa? Na kwa nini mtu asije akavaa ambavyo anajisikia mpaka ni suti tu, na unalenga nini haswa hapo?
Cha kwanza kitu ambacho mtaelewa hapa Boise, tuko karibuni mwaka mzima na nusu hivi hakuna sherehe.
Hakuna sherehe.
Huyu kiongozi wa vijana ambaye yuko madarakani alifaa kuingia, mimi ni mmoja wapo ambaye nilienda kumpigia kura.
Okay.
Katika zile kura ngapi alizopata, na mimi kura yangu ilikuwa. Lakini tena katika wale watu ambao walikuja kumpinga, mimi nilikuwa mmoja wapo.
Ah?
Mimi nikujaga nikampinga. Nikuja nikampinga. Kweli watu wanasemaga hivi, usimcheki mamba kabla hujavuka
Kabla hujavuka mto. Lakini kuna watu waishacheka mamba na wakavuka mto.
Mboneka nakwambia eti don't judge book cover.
Okay.
Yaani usije
Kiingereza hicho.
ukaanza kumjaji mtu hujamjua. Kumbe mawazo yake alikuwa mbali sana.
Ni kama mimi namsema Isaya na Madrid, sijui na kumbe una muonekano mwingine katika Kristo.
Yaani ndio kitu kilichokuwepo.
Ndio.
Mawazo yake alikuwa, sisi tulitegemea hivi akiingia pale pale sherehe, kila kitu.
Ndio.
Kwa kuwa ndio vitu ambavyo vitu kwa vinatubeba sana.
Ndio mapigo ya kwenye nani state ya.
Yaani ndio tulikuwa tuna, yani akiingia tu sherehe. Sasa vile alivyoingia akatulia.
Akastop.
Kumbe alikuwa
Maana yake.
anaangalia kipi afanye. Sasa vile alivyotulia akastop, sisi tukaona kama anatufelisha sana kivi. Tukaona kama mapigo yake hayaendani.
Kwa hiyo nataka kuniambia huyo kiongozi ambaye alikuwa awali ni mtu ambaye alikuwa anaweka masherehe sana hapa kwetu Boise.
Nataka nikuambie kutokana uliuliza swali yako ambaye aliandaa sherehe ni nani.
Ndio.
Na ndio kwa maana nimeanza huko. Sasa alivyokaa vile, naona si vijana ni damu inachemka sana.
Nachemka Isaya.
Tukampinga.
Kampinga.
Tulivyompinga tulikuwa na semaji wetu. Semaji ndo anaanza kumpinga semaji. Najua semaji mnamjua, kila mtu anamjua. Ni mdogo wake na Yachi. Semaji akaja akampinga, akatuhamasisha vijana wote, akafungua kila kitu. Tukampinga.
Ndio anamuita nani Susoni.
Sasa tulipompinga hatukujua mbeleni atakueje. Tukaenda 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 tukaja kuona dira yake ni nzuri, ikabidi turudi. Kwa kuwa si ndo vijana. Ila mimi nimempenda kitu kimoja, alichukua hekima. Hakuwa na jazba, alichukua hekima, alijua ni wadogo zangu atarudi tu. Alivyochukua ile hekima, baadaye akasuka, alivyosuka. Kwa mpango mzima uliopangwa sherehe sasa hivi ya mwaka huu, kwanza tuanze na hii Valentine Days.
Okay.
Yaani niseme tu ni presida wa vijana wetu wa Wabembe hapa Idaho Boys.
Okay.
Na mpaka akaweka mashindano kwa kijana atakayependeza zaidi sana, kuna zawadi zitatolewa.
Vijana.
Kwa ndio maana mimi niko nahamasisha watu.
Wewe umejipanga vipi katika hizo nguo ambazo zimeandaliwa?
Hivi leo, nisiwadanganye. Leo hivi natuma hela ya suti. Na kuna mtu ambaye naenda naye ashakubali, ashaniambia eti ataenda na mimi. Alikubali kabisa ataenda na mimi. Na niambia eti nikikubali kumgharamia anaenda na mimi.
Ni sehemu gani?
Leo hivi natuma hela kushonesha suti mbili.
Ya kike na kiume.
Kwa kila mtu na mapigo yake. Kama wewe mbona utaenda nawe rafiki yako atavaa kanzu, lakini mimi wa kwangu atavaa suti.
Okay. Mimi sitokuwepo.
Kwa nini unakoseje?
Mimi sina mpenzi na sina mchumba. Kwa hiyo sasa naenda na nani?
Shida sio kuwa na mpenzi. Vijana wengi ambao wanasema watu kuwepo ni vijana ambao toka kambini walikuwa hawavai suti.
Hawavai suti.
Kwa hiyo wakiwaambia masuala ya suti wanakaa si hatuwezi tukaenda.
Wanaogopa. Okay.
Suti bana, suti kitu gani? Lakini suti inamheshimisha mtu. Hii suti.
Na acha nikuulize swali. Je, kule ni mashindishano au ni kwenda kuonesha wachumba au ni kitu tu ambacho ni kama vile game?
Umuulize swali nzuri. Hiyo sherehe ni jina tu imebeba ya kwamba ni siku ya wapendanao.
Siku ya pendana.
Lakini hiyo ni sherehe ya sisi wote, vijana wote na watu wazima na watakuwepo.
State nzima vijana na madada. Okay.
Tuburudike. Ndio sherehe jinsi ilivyo. Sasa wakaona hatuwezi tukasema tu ni sherehe tu tukaburudike. Bora tuweke na kakitu ambacho katafanya vijana nao ndio kukaweka kwa hiyo kidogo ya mashindano ya
Katafurahisha? Yeah, okay. Na wewe kwa upande wako unahisi utawafunika?
mimi nishasema toka zamani kwamba hakukwagi kingi mfupi, hakuagi, unaona.
Kwake.
Kwa kingi yote anakuwa kingi ni mrefu, yani ameende wani, unaona.
Kwa hiyo jibu linaonesha wewe utawafunika.
Mimi siwezi nikawafunika kwa sababu kuna warefu kunizidia, makingi watakuwepo, unaona, ambao wanapendezaga na suti, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo ndio maana nahamasisha vijana, jamani.
Okay.
Twendeni.
Jamani, twende kwenye siku ya pendanao na twende kwenye kanisa ya baba yetu. Siwezi nikamsema jina kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu na ni kama baba. Jina lake sio jina la utani kama anavyotaja huyu jamaa, na ni mchungaji wake, lakini anavuka mipaka. So mimi niseme tu kanisa ni nyumba ya Mungu, kanisa ni imani, kanisa ni mlango wa milele. Niseme tu tutaweka address ili tuweze kuambia muweze kufika kanisani. Niseme ulikuwa nami Sadipa Melody aka mtu aliyoasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine bila kutegemea.